Kwenda mwimbaji. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, kwa ajili ya kukaribisha neno. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. O lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Oh, lango ndiye Yesu, iyo wote waingie kwa. Haleluya, lango, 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 la lango la mbinguni ni wazi. Ima ndugu, ima ndugu, tuingie, lango halijafu likifungwa, likifungwa mara makofi iyo halitafunguli. Imba lango ndiye, piga makofi. Haleluya, wote waingie kwake. Lango, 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 ye la mbinguni ni wa. Oh, lango ndiye Yesu Bwana, yote waingie kwa lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Simama. Nasoma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 9. Pale ambako tulipasoma jana. Tunasoma 17 9:17 ya Mwanzo, Mwanzo 9:17, katika jina Yesu Kristo. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu na Hamu na Yafeti. We tulia we. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Tunaruka, tunasoma 10:1 hapo. Hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu, Shemu na Hamu na Yafeti.
Na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Wana wa Yafeti ni Gomeri na Magogu na Madai na Yavani na Tubali na Mesheki na Tirasi. Na wana wa Gomeri wanataja hapo. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabta na Rahama na Sabteka. Na wana wa Rahama ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Amen. Naomba. Mungu mpenzi, sisi ni watu wasiojiweza ambao kila wakati tunahitaji tu rehema, kwa sababu miili yetu mizaifu, miili ambayo imetoka kwenye udongo ina udhaifu mwingi chungu nzima Bwana. Lakini Yesu, ukipaka mafuta ya Roho Mtakatifu na ujazo wako Bwana, mwili unakuwa na nguvu. Ndio maana Yesu Kristo tunajikabidhi muda na wasaa kama huu tena katika ibada ya leo, kaweze kutuwezesha kama tulivyoanza na jinsi tunavyoendelea, kaweze tena Baba kumaliza pamoja na sisi. Tuomba uwepo na mamlaka yako ipate kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina Yesu Kristo. Kiomba ukaweze kubariki usomi wa neno na masikio yetu tutakayokwenda kusikia kwa karibu na kwa mbali, ukaweze kutubariki na kushika hili neno chini ya damu, katika jina Yesu Kristo tunaomba, amen. Nawasalimia na kuwakaribisha tena kwa mara nyingine katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kutupa hii nafasi tena kwa ajili ya neema ya ajabu kuwa mbele zake kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, neno la uzima, mkate wa uzima, chakula ambacho hakijakifu tangu kiwekwe hapa duniani hadi sasa hakijawahi kukifu. Hakuna ambaye aliwahi kukinai neno la Mungu, labda yule ambaye ndani yake hamna mbegu ya uteule ndiye ambaye anachoka. Bwana tusaidie sana, kwa sababu wateule wote walitengenezwa au waliumbwa kupitia neno na ndani yao wana mbegu ya neno. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea na somo yetu ya Baragumu 7, lakini tuna pointi ambayo tunaingilia kwanza ya ndoa mchanganyiko ambayo nabii alikwenda kuifundisha. Hii haikukuwa mawazo ya nabii, ni neno la Mungu. Nini dogo? Wende. Tunasikia vizuri? Hii haiko mawazo ya ndugu Branham, ni neno la Mungu. Na kama ni neno la Mungu tayari ni fundisho. Tunasikia vizuri? Ni fundisho ambayo nabii alifundisha, kwa sababu kuna maswali walivyomuuliza na akajibu. Sasa kama tulivyoona hapo jana habari za ubaguzi ya mambo, tuliona swali ambao waliomuuliza ndugu Branham la 22 la maswali na majibu sehemu ya pili. Hatukuimalizia, tulianza tu mwanzo. Leo tena tunaenda kuingilia hapo hadi pale kwenye Mungu atatuongoza kwamba tumalize, ndio tunaishia hapo. Jana tuliona habari za ndugu Lyle ambaye alikuwa ndugu yake ya Banks Wood, ambaye alikuwa na kashfu, alikuwa na dharau huduma ambayo Mungu alikuwa anaifanya kupitia ndugu Branham, lakini neema kamshukia akaamini. Bwana tusaidie sana. Sasa tuko na swali yetu ambayo walimuuliza ndugu Branham, ndio ambayo tunaingilia leo. Inasema hivi, ni ujumbe wa maswali na majibu sehemu ya pili, tarehe 3 mwezi wa 10 54 ilihubiriwa jioni. Swali la 22. Tunasikia vizuri? Ndio swali hiyo. Kabla ya kuingia hapo, ngoja tusome hapa Tunasoma ishara mbegu ya wakati wa mwisho. Ishara mbegu ya wakati wa mwisho. Mkifaransa wanasema le signe de la semence du temps de la fin. Tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 3 62. Ishara ya mbegu, ishara mbegu ya wakati wa mwisho. Nabii anasema hivi, tarehe 19 mwezi wa 3 62. Mia nasikia ni maumivu unachoka? 155 inasema hivi, ishara mbegu ya wakati wa mwisho. Sasa tunaongelea kama kitu tulivyotoka kusoma hapa, habari za wana wa Nuhu, ndio nabii anaongelea hapa tena. Sasa jambo moja tu zaidi, sikilizeni. Hapo awali, sasa sikilizeni kwa makini, msikose kuliona hili sasa. Kabla ya kule kuja mara ya kwanza kwa Yesu, wale wanajimu wa India, unasikia vizuri? Kabla Masihi ajaja, wanajimu tushaga wafundisha hapa, kwa maneno mengine ni mamajusi, wale wanakuwaga wataalamu wa nyota, wataalamu wa nyota wanaitwa wanajimu, wanajimu yaani le mage. Tunasikia vizuri? Wanajimu. Sasa nabii anasema hivi, kabla mara ya kwanza, kabla ya Yesu kuja hapa duniani zamani, mamajusi, ndo nabii anasema wale wanajimu wa India walikuwa watu wa India. Tunasikia vizuri? Walikuwa Wahindi. Nabii anasema mamajusi, nimefanya umishonari huko India na kuzungumza na mamajusi kuhusu hili. Nao walikuwa wakiangalia, walikuwa mamajusi, walikuwa wakiangalia sayari za mbinguni. Nao wanasema Mungu daima hujitangaza mwenyewe katika sayari za mbinguni kabla hajafanya hivyo duniani, kabla hajafanya lolote. Tunasikia vizuri? Wakati nabii alipofanya kazi ya umishonari la uinjilisti akafika India, aliongea na baadhi ya hawa majusi, sio wale wa kipindi cha Yesu, lakini wengine, kwa sababu ni elimu ambayo inaendelea. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi kwamba wakati alipokuwa anaongea na wao, ndio hivyo anavyosema, wakati alipokuwa anaongea na wao wale wa majusi au wanajimu, eti Mungu kabla ya kuonyesha ishara hapa duniani kwa watu ili walione na macho hivi, anaanzaga kufanya nini? Kuonyesha mbinguni kupitia nini? Sayari, kupitia mifumo ya nyota, zile sayari ambazo ameweka mbinguni. Tunasikia vizuri? Ina maana ishara ya kuja kwa Yesu haikuanzia hapa duniani, ilianzia kwanza kwenye nyota. Na ndio maana nabii alisema kwanza Biblia ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni nyota.
Na kila mtu alikuwa akiangalia wapi mbinguni, anajua ishara ile nyota ilikuwa inamaanisha ishara fulani. Na nabii anasema kwamba ilianzia kipindi cha Ayubu. Biblia ya kwanza ambayo walikuwa nayo ni nyota. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo Mungu hata kwa wakati wa mwisho huu, kabla ya kuja kudhihirisha nabii, ilibidi kwanza sayari Mungu athibitishe kwanza ishara fulani kule mbinguni. Na ndio maana yule mama alimfuatilia ndugu Branham, yule ambaye tulisomaga siku za nyuma, kwenye walikuwa kama kwenye treni au kwenye basi, kamwambia weye ulizaliwa chini ya nini? Ya nyota tatu. Branham akawa anakataa. Tulivisoma hapa. Hey. Yaani wale kwa maneno mengine wanakuaga ni wafumu. Ni watu ambao wako kwenye ulimwengu mwingine tofauti na wetu wa kawaida. Ni wasomi, wachawi ambao na ndio maana mchawi, usikilize vizuri hapo. Tutakuwa kuvisoma. Tutaingia wakati tutaanza elimu juu ya pepo. Na ndio maana wachawi wanakuaga wanaibana nini? Mabahati, nyota za watu. Sio bongo, ni neno. Tunasikia vizuri? Nani alimwambia kwanza kama Branham alikuwa na alizaliwa chini ya ishara? Wanajuaka, na ndio maana mchawi anajuaka Mkristo wa kweli. Je, wewe hauwezi jua mpagani? Tunamjua. Je, sasa mtu wa giza ndo akose kujua mtu wa Mungu? Hapana. Shetani hakujua Yesu kama ni nani. Hakukuwa anamfuatilia na anamjaribu. Ni roho mbili ambazo zinakuaga zinapigana, zinafuatana, zinapambana. Ndio gisi Mungu aliiweka vile. Tunasikia vizuri? Yule mama asingemtembelea ndugu Branham kumhoji yale yote maswali bila kuona ishara fulani ndani yake. Yeye alipomuona tu na nabii naye akasantiri, si ndio alisemaga siku ile? Eti wakati nilipoingia kwenye ile basi, kama ni basi au treni, akasikia mazingira kama vile iko danger, akaona kama vile kuna hali fulani isiyokuwa ya kawaida. Si ndio nabii alisema? Yule mama naye alipomuona Biblia akasema, wewe na ulizaliwa chini ya ishara wewe ya mbinguni. Akaanza kataa kwa sababu alisema angelikubali vile angekubali mawazo ya shetani. Nao wakasema, mbona wakati hawa wale mamajusi watatu walipoenda kumwabudu mfalme huyu ambaye angeitawala dunia, mfalme mchanga, kwamba waliifuata nyota, maandiko yako yanasema. Unaona jinsi walimwambia, mbona wewe unauliza Branham na wakati Biblia yenu yenyewe inasema kwamba walikuwa majusi wangapi? Watatu. Tunasikia zawadi ambazo walibeba ni dhahabu, dhahabu, dhahabu. Ndio zawadi ambazo walimpelekea yule mtoto aliyezaliwa Yehova. Mane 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 na nini na uvumba. Tuko pamoja? Hizi ndizo zawadi ambazo wale wa majusi walizompelekea nani? Walivyompelekea bebe. Na Bwana akaita ni mtoto mchanga Yehova akizaliwa katika hori ya ng'ombe, sehemu ya kunuka harufu mbaya. Mungu anazaliwa pale. Huku Mafarisayo wakitarajia kwamba Masia atazaliwa wapi ama atakuja wapi? Hekaluni, sehemu ya kifahari. Sasa hao wamajusi walikuwa watatu, iko na maana yake. Na wenyewe zile nyota ambao waliona mbinguni zilikuwa nyota ngapi? Tatu. Sawa? Wamajusi watatu, nyota tatu. Unaona hiyo tatu eh? Na Biblia akasema tatu ni kamilifu, perfection, ukamilifu. Baba, Mwana, sawa? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tasoma nabii hapa hapa, si muda mrefu.
Ngoja tusome. Walipoenda kumwabudu mfalme huyu ambaye angeitawala dunia, mfalme mchanga, kwamba walifuata nyota, maandiko yako yanasema. Akasema, lakini kwa kweli kulikuwako na nyota tatu zilizoungana pamoja na kuifanyiza nyota hii moja. Nasikia vizuri eh? Hizi nyota tatu ambazo zilikuwa hapa mbinguni, Nabii anasema kwamba zilikuwa tatu, lakini zote wakati zilipokutanana ikawa nyota kubwa moja. Sasa au kuchora tayari. Kwa tuweke hii yetu ya haraka haraka yetu ya piramidi ya Israeli. Zile nyota tatu ambazo wamajusi walivyoziona zikafusione, zikaungana pamoja, ikawa nyota moja. Zile tatu ikafanyika nyota moja. Unaona mafunuo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, si ni mtu mmoja? Nasikia? Sikia mafunuo ya nabii. Ndio yenye napendaka hii. Maandiko yako yanasema, ukamwambia hivyo. Akasema, lakini kwa kweli kulikuwako na nyota tatu zilizoungana pamoja na kuifanyiza nyota hii moja. Hizi tatu zikafusione ikawa nyota moja. Nao wanasema huyo dot Mkristo mnajimu niliyekuwa nikizungumza naye ama majusi alisema. Hiyo inamaanisha kwamba kulikuwako na jamii tatu za watu ambazo mtu huyu alizifia. Unanifuata vizuri? Yule mamajusi mnajimu anaambia ndugu Branham eti kwamba hizi nyota tatu ambazo ziliungana pamoja, maana zilikuwa wapande tofauti tofauti, lakini kwa sababu ni ishara ambayo Mungu anafanya kila wakati, anataka afanya kitu kikubwa. Ishara kwanza anaanza kuionyesha wapi? Mbinguni. Sasa zile nyota tatu zote zile zikaumana, zikaungana, zikakaa pamoja, ikawa nyota hii, kumaanisha kwamba kuna mtu mkuu hapa ambaye atakayekuja kufia nini? Hizi nyota tatu, ambazo hizi nyota tatu ni jamii tatu. Tunasikia vizuri? Tuko habari ya ndoa mchanganyiko. Tunaelewa? Nabii anasema Mkristo mnajimu niliyekuwa nikizungumza naye ama majusi alisema, hiyo inamaanisha kwamba kulikuwako na jamii tatu za watu ambazo mtu huyu alizifia. Kumbe hizi nyota tatu ambazo mamajusi waliziona kipindi cha Yesu anazaliwa ilikuwa inawakilisha jamii tatu hapa ambazo ziko hapa duniani, ambazo huyu mtoto ambaye amezaliwa, huyu mfalme mchanga ambaye anakuja kuzaliwa, yeye anakuja kuzifilia, anakuja kuifia hizi jamii tatu. Unasikia vizuri? Kwa kumaanisha kwamba hizi tatu hizi zote zimetokana nani? Na ule mfalme ambaye amezaliwa. Yeye tena ndo anakuja kukomboa hizo jamii tatu ambazo ziko hapa duniani. Unasikia vizuri? Je, sio kweli? Yesu hakuja kufia wanadamu. Nasikia maandiko gisi inaumana huko. Hiyo inamaanisha kwamba kulikuwako na jamii tatu za watu ambazo mtu huyu alizifia. Jamii tatu pekee zilizopo. Unasikia? Nabii anazitaja. Jamii tatu pekee zilizopo ni watu wa Hamu. Nabii anaanza taja. Unaona zenye Yesu alikuja kufia? Watu wa Hamu, jamii tatu. Jamii ya kwanza Hamu.
Ndio watoto wa Nuhu hapa. Nyota moja hii. Nyota moja. Watu wa Hamu, Shemu na Yafeti. Na wakati injili yake imehubiriwa kwa watu wa Hamu, Shemu na Yafeti, watakapokuja pamoja katika injili yake, basi kule kurudi kutatimia. Hamu kuko Shemu, Shemu na Jafeti, Shemu na Jafeti, Jafeti na wenyewe ni nyota ambazo hizi nyota tatu ziliumana ama ziliungana ikawa nyota moja kubwa ambayo ilikuwa inawakilisha Yesu Kristo kwamba anakuja kufia hizi jamii. Sasa nabii anasema hivi, hawa wote watatu watapokea nini? Injili. Shemu, hapa niweka Shemu. Shemu. Je, Mungu anabagua? Hapana. Hilo sikia sasa nabii. Hilo ni sawa kama anataka kuamini hilo. Tatu ni namba ya ukamilifu. Lakini ninaamini hao watatu walikuwa nini? Tunaamini nini? Unasikia nabii? Ilikuwa ni tatu ya ukamilifu ikionyesha ya kwamba utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unasikia? Unasikia hizo mafunuo? Hamu, Shemu na Jafet. Kwa sababu Agano la Kale ilikuwa ni mifano, lakini leo sasa uhalisia ni kwamba wale watoto watatu wa Hamu ilikuwa ikiwakilisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambayo ni mtu yule mmoja, lakini afisi tatu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu hao wote ambao wako hapa, wote aliyewaokoa ni nani? Ni Mungu pekee. Hakuna mwanadamu mwenye aliokoa mwenzake. Tunasikia vizuri? Baba Hamu, Mwana Shemu, Roho Mtakatifu Jafeti, ambaye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo. Nabii anaendelea. Hii ni mafunuo. Ilikuwa ni tatu ya ukamilifu ikionyesha ya kwamba utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ulidhihirishwa katika mwanadamu Yesu Kristo, yule mtu mmoja mkamilifu. Ndio ambayo nimesema. Hawa wote watatu, Hamu, Shemu na Jafeti, ikimaanisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ikiwakilisha mtu mmoja mkuu, mtu mmoja mkuu tena mkamilifu ambaye ni nani? Ni Yesu Kristo. Dogo, angalia huko. Hapa Waislamu hawawezi elewa. Hii ni ngurumo. Tunaona hapa nabii anasema ilikuwa ni tatu ya ukamilifu ikionyesha ya kwamba utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hapa Wakatolika nao watasema eti Mungu iko utatu, eti kuna kuaga wa Mungu watatu na nafsi tatu. Hapana, ni uongo, mafundisho ya bongo. Ndani ya Biblia haijaandikwa hivyo na haiyakuwepo, ni uongo. Hii Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sifa za Mungu mmoja. Mungu aliitwa Baba wakati anaumba, aliitwa wa milele, alikuwa na sifa ya ubaba. Mafundisho, tunaanza mafundisho ya chini kwanza, tunaingia kwanza chekechea.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haimaanishi kama kuna wa Mungu watatu. Ndio ile madhehebu, kwa sababu hawana ufunuo, wanasema kwamba oh, Baba ni kama vile mti ambao uko na matawi, uko na majani, lakini mti mmoja. Hapana, sio hivyo, haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Baba, Mwana. Na ndio maana wale ambao wanabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hawana Roho Mtakatifu, kwa sababu Baba haijawa jina ambalo Yesu aliambia watu wabatizwe. Mtakatifu, Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Tunaingia kwanza notion primaire, tunaingia kwa chekechea. Hii ni mafundisho ya chekechea, lakini kwa madhehebu ni ngurumo, hawezi elewa hivi. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni wakati ya uumbaji. Hapa Mungu anaumba, aliitwa Baba. Uumbaji. Alikuwa na cheo cha ubaba. Aliitwa tena nguzo ya moto. Hapa alikuwa hana mchezo, nguzo ya moto. Ndio maana ulisikia kipindi kile ilikuwa jicho kwa jicho, sikio kwa sikio, hakukuwa na mchezo. Mzinzi hapa hivi anauawa, anapigwa mawe na kufukuzwa nje ya lango. Baba, wakati iko Baba hapo katika uumbaji, anaumba kila kitu, anatawala kila kitu. Baba akiwa katika uumbaji. Tunasikia vizuri? Sasa mwana ni wakati sasa huyu huyu Baba mmoja ambaye alikuwa anatawala kule mshamba la Edeni, anatembelea Adamu na Hawa, anaongoza Waisraeli, anaongoza Musa, anaongoza Yeremia na kadhalika, Agano la Kale. Sasa mwanadamu baada ya kuanguka mshamba la Edeni akapoteza kile kitabu. Unasikia vizuri? Ile mamlaka, kwa sababu ndio nabii anasema kitabu ni mamlaka. Haiko hii kitabu ya Biblia. Hapana. Tunasoma nabii sana na kuomba. Alipoteza mamlaka la propriete. Banaitaka mwa terme Kifaransa hivi. Mamlaka. Ile mamlaka, sikia huko. Adamu wakati alipozaliwa, alipoumbwa katika Mwanzo 1, eh? Sawa? Tuishaga isoma hii. Hii Mwanzo 1:26 alikuwa ni Mungu Roho, alikuwa Adamu Roho. Huyu alikuwa Adamu Roho. Tunasikia vizuri? Adamu Roho. Yaani huyu sawa, walikuwa wanaonana na Mungu kama jinsi tunavyoonana hivi. Tunasikia vizuri? Si Mungu ndo alisema tufanye mtu kwa mfano, na mfano wa Mungu ni nani? Alikuwa ni Adamu. Na ule mtu ambaye aliumbwa, maandiko ikasema Mungu ni roho, na wamwabudio Baba watamwabudu katika roho na kweli. Sasa Adamu wakati alipoumbwa hapa roho, walikuwa kitu hiki kimoja na Mungu Baba. Yaani Adamu alikuwa ni sehemu ya nani? Ya Mungu Baba. Na ndio maana alipokuwa hapa duniani Adamu alikuwa ni Mungu mdogo, na yeye alikuwa na mamlaka. Mungu mkuu akiwa na mamlaka mbinguni, yeye akiwa na mamlaka wapi? Hapa duniani. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo walipokuwa wanaongea na Mungu wanaonana, kwa sababu zote zilikuwa ni nini? Ni roho. Nasikia? Na roho sio ile roho yenye haionekani. Hapana, Branham alituambia roho ni mtu. Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu ni mtu na shetani ni mtu. Unaposikia mtu anasema shetani ni roho, haiko roho eti hii ya hewani, hapana, ni mtu. Malaria ni mtu. Tunasikia vizuri? Kansa ni mtu. Mapepo yote yenye unajua ya kila aina, yani chochote kile kiko cha shetani ni mtu. Tunasikia vizuri? Mtu akiingiliwa na pepo wa malaria, akwake nageuka. Ile roho, ule mtu anaingia ndani yake anamgeuza. Si kama wachawi. Je, ule msazi wa Gerasi hawakusema?
Ile mapepo 2000 haikusema, haikumwambia Yesu tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Nabii alisema roho yoyote ile haikuwaki ina hatia kama haijachukua mwili. Lakini kishachukua mwili ndo unakuta sasa unaona roho inafanya kazi ya aina fulani, aidha ni ya shetani ama ya Mungu, kwa sababu umeshaona nini? Matendo. Lakini kama haijatenda chochote hauwezi ukaihukumu kwa sababu haijaonesha upande wake au rangi kama inafanya nini. Sasa Adamu hapa alipoumbwa alikuwa Adamu roho ambaye alikuwa sawasawa na nani? Na Mungu. Logos alitoka hapa. Huyu Logos ambaye alitoka hapa akafanyika mwana hapa ni yule yule mmoja, lakini katika umbo lingine. Tunasikia vizuri? Sasa baada ya Adamu kuanguka, alianguka baada ya kuingia Mwanzo 2:7. Kwa sababu lengo ya Mungu ilikuwa Adamu huyu asingebaki tu Adamu roho. Lengo ya Mungu ilikuwa kwamba Adamu akija hapa duniani awe analima, awe anafanya kazi. Na ndio maana akamtengenezea sasa udongo, ndio Mwanzo 2:7 sasa. Huyu Adamu roho akamuweka. Unasikia vizuri? Akamuweka kwenye huu mwili wa udongo, akawa nafsi iliyo hai, maandiko inasema hivi. Akaanza tembea na kuanza kufanya kazi. Ndo akaanza sasa kuona desire, hamu, tamaa. Akaanza jikuta, mbona mie siku sina mtu ambaye anafanana na mie. Si ndio hivyo? Mungu akasema si vema mwanaume huyu, mtu huyu aishi peke yake, hata nimfanyie nani? Msaidizi. Alianza kuona upweke baada ya kuingia mwili. Lakini hapa kiroho alikuwa amekamilika, hakuwa na haja ya mtu yeyote. Tunasikia vizuri? Sikia huku. Sikia. Tunaona wakati tutakapo fufuka, kwa mfano tunaenda kiwango cha 6, Siku ya kufufuka hakuna vya kuzaa tena. Kwa sababu ni swali ambalo walimuulizaga Yesu. Unakuta kipindi kile ilikuwa kwa mfano ilikuwa kwamba kwa mfano mke wangu mimi nafariki, wa nyuma yangu anarisi, anabakia anaendeleza uzazi mwa ile nyumba yangu. Ndio ilikuwa zamani. Nasikia sasa wakamuuliza Yesu hiyo swali. Sasa kuna ambaye alikuwa ameishi na watu 7, wanaume 7, mwanamke mmoja. Wakamuuliza sasa siku ya kufufuka, ule mke atakuwa wa nani? Na wakati alizaa na hawa wote 7. Nasikia huko Yesu aliwaambia aje? Eti amujue amujue maandiko, muko ba kimwili. Katika ufufuo, wakati tutakapofufuka, hatufufuki tena na hii miili ya udongo. Nasikia vizuri? Tunafufuka na miili ya kiroho iliyotukuka, ambayo haina ona, haitakuwa na jinsia tena. Na Biblia ikasema kwamba huu mwili ambao tunaufufuka nao ni mwili ambao kwake na jinsia unakuwa kama ule wa malaika. Unasikia vizuri? Na ndio maana wa malaika wakuagi na jinsia na hakukuagi malaika wa mwanamke. Tunasikia vizuri? Na ndio jinsi tutakavyokuwa. Na ndio maana kama sisi tulikuwa na jinsia ya kusababisha watu wazae, ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa katika mwili wa Mwanzo 2:7 wa udongo. Ndio uliwekwa ile sexe, ukawekwa ile jinsia. Lakini kwenye ufufuo au kwenye unyakuo havipo. Hakutakuwa jinsia. Biblia ndio yenyewe tu ndio inasema hivi, kabla Branham hayasema. Tunasikia vizuri? Sasa yule baba ambaye alikuwa hapa katika uumbaji, baada ya Adamu kuanguka, Adamu na Hawa kuanguka, kudanganywa, akavaa mwili wa kibinadamu. Ndio hiyo ambayo tulisoma hapa, mfalme mwana. Isaya akasema na tumepewa mtoto mwanamume, naye ataitwa mshauri wa ajabu, baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu.
Na juu ya mabega yake kitu kama hicho, mamlaka kitu, mambo mengi nasema pale Isaya 9:6 inasema hivyo. Naenda sasa, ule mwana anakuja hapa, yeye baba huyu akaja kama mwana, akavaa mwili wa kibinadamu ili apate taabu, asikie taabu za wanadamu, naye aishi kama wanadamu, lakini ndani yake ni Mungu Baba, Mungu Baba muumbaji. Tunasikia vizuri? Na ndio maana alikuwa yuko hapa duniani anasema, mimi siko mwalimu mwema, sio mtu, sio mwalimu mwema, nitafanyaje nipate uzima? Kuna mmoja tu aliye mwema, na huyu ni nani? Ni Mungu. Na Mungu alikuwa wapi? Ndani yake. Tunasikia vizuri? Yaani mtu ambaye aliishi katika huu mwili wa binadamu bila kutenda dhambi ni Yesu peke yake. Tunasikia vizuri? Ni Yesu peke yake. Yeye ndo alikuwa mkamilifu, nabii alisema hapa. Sasa alipokuja kama mwana kwa ajili ya kukomboa mwanadamu akaitwa mwana. Sasa kwa sababu tuna ahadi, akasema sitawaacha yatima, narudi kwa Baba nilikokuwa. Yaani narudia nguzo ya moto, narudia tena mamlaka ile ambayo nilikuwa nayo tangu zamani, lakini sitawaacha wakiwa. Nendeni Yerusalemu mkasubiri nini? Nguvu. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, hizo nguvu ambazo Baba atakazozituma, akasema zitanishuhudia mimi na zitawaambia kweli, na hata yale ambayo mimi sikuwaambia, huyo Roho atakapokuja atawaambia zaidi. Unasikia vizuri? Ndio tena akafanya kazi sasa ndani ya kanisa hadi leo anafanya kazi katika umbo la nini? La Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ni yule yule Mungu mmoja, lakini katika hatua tatu tofauti. Muislamu hawezi vielewa hivi. Mbona sasa Yesu, kama Yesu ni Mungu, mbona alisema hapa sio mimi ila ni Baba? Nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Njoo ufundishwe. Njoo ufundishwe. Hawezi ukaelewa, usisome maandiko kama gazeti. Unasikia? Umeona Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ilikuwa imaanisha nani? Wale watoto watatu wa nani? Wa Nuhu. Ilikuwa ni tatu ya ukamilifu, ikionyesha ya kwamba utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ulidhihirishwa katika mwanadamu Yesu Kristo, yule mtu mmoja mkamilifu. Watu wengine wote walikuwa wameshindwa. Tunasikia nabii anavyosema, vingine vyote vilikuwa vimekufa, bali huyu hapa anakuja mtu asiyeweza kufa, ukamilifu, ambaye hata mauti isingeweza kumuua, akafufuka tena. Tatu ni namba ya ukamilifu, sote tunajua hilo. Tatu ni namba ya Mungu katika numerolojia yake. Mungu anajulikana kwa namba zake. Tatu ni ukamilifu na saba ni ibada. Unasikia? 24 ni ibada, 40 ni majaribu, 50 ni Pentekoste, yubile. Mnaona, na kadhalika. Nambari zake zote, tarakimu zake za Mungu zimekamilika, ziko katika ukamilifu. Sasa tatu ni namba ya ukamilifu. Kabla tu wakati nini, sikilizeni sasa kwa makini. Wakati mtoto mchanga Kristo alipozaliwa, nyota tatu zilienda pamoja na kuifanya ile nyota moja ya asubuhi ambayo iliakisi kule kuja kwa mtoto Kristo mkamilifu. Unasikia vizuri? Yesu alikuja hapa kwa ajili ya kufia nini? Zile jamii tatu za Hamu, Shemu na Jafet. Sawa? Ambazo zilikuwa nyota tatu. Naziandika tena: Hamu, Shemu na Jafet. Kwa sababu hapa ndo kwenye kuko Wayahudi ambao ni Israeli kwa sasa, ndo kuko wa Samaria, Sawa? Ndio kuko tena nani? Mataifa. Sawa? Hawa Wasamaria, ngoja nieleweshe, tutakuja kusoma maandiko mu Biblia uone kwenye balitokea. Siku moja tutakuja kuiona. Hawa Wasamaria, nabii anasema ni mchanganyiko wa Wayahudi na mataifa. Ndio kukaja wanani? Wasamaria. Tunasikia vizuri? Yaani kulikuwa muungano ambao uliofanyika hapa ukaleta Wasamaria kati ya Wayahudi na mataifa. Ilianza tangu Agano la Kale. Tuko pamoja? Unaelewa hapa? Okay. Swali sasa tunaingia sasa kwenye swali. Swali ya 22. Wanamuuliza nabii hivi. Wakati mmoja sisi sote tulikuwa weupe ama weusi? Kati ya hawa wawili yupi alilaaniwa? Nasikia? Hizi ndo maswali ya Roho Mtakatifu. Eti wakati umoja. Je, tunaona kwenye swali ilitokea tangu zamani, Agano la Kale, shamba la Edeni, anakuja hadi kwa Nimrod ambako watu walisambaratika kwenye Mwanzo 11. Wakamuuliza nabii sasa, je, wakati umoja ama kipindi cha nyuma, je, watu wote ambao wako hapa duniani ambao walikuwa kipindi kile walikuwa weupe ama weusi? Na kama walikuwa weusi au weupe, sasa kati hao wawili ni watu wa aina gani ambao walifanya nini? Walilaaniwa? Tunasikia vizuri eh? Na huku tuna watoto watatu wa Nuhu ambao wanawakilisha jamii tatu ambazo ziko hapa duniani. Je, Nimrod hakutokana na ule uzazi wa watoto wa Nuhu? Si ndio kwenye alitokea mule? Na ndio kupitia kwake watu wakasambaratika, zikawa lugha nyingi, machafuko ikaonekana pale Babiloni. Si ndio kweli? Kwenye mnara wa Babiloni. Acha kusinzia. 153 nabii anasema hivi. Maswali na majibu sehemu ya pili, tarehe 3 mwezi wa kwanza 54, ilihubiriwa jioni. 153 nabii anasema, sasa kwa kadiri tujuavyo, singewaambia kama Adamu na Hawa walikuwa weupe ama kahawia au manjano au weusi. Hakuna andiko yenye inasema hivyo, na katika historia haipo inayothibitisha kwamba Adamu na Hawa walikuwa weusi ama walikuwa weupe, eti kama walikuwa ni wazungu ama walikuwa wa manjano ama walikuwa wa brun, wa rangi ya kahawia. We takuchapa. Hapana ajuaye ila Mungu pekee. Unasikia? Kwa hiyo mwanahistoria yeyote atakayekuja kuambia eti Adamu alikuwa ni mzungu, sie tulikatoka kwa nyani, ni bongo, ni mapepo ya kuzimu. Nabii ameshasema, nabii wa kizazi hiki. Huyu ndo nabii huyu. Nabii alisema kwamba mjumbe wa kizazi au nabii mkuu anapotumwa duniani, yeye haji tu kwa kanisa la kweli, anakuja kwa kanisa la kweli pia, na pia anakuja kwa kanisa la uongo. Kwa hiyo Branham ni nabii wa Wamethodiste, ni nabii wa Wakatolika, ni nabii wa Wapentekoste, madhehebu yote na Waislamu. Tunasikia vizuri? Hapana ule Muhammad. Nabii wa Waislamu kwa wakati wa leo ni Branham. Tunasikia vizuri? Wanapaswa Waislamu kama wanataka waende mbinguni wafuate kenye Branham alisema. Tunasikia vizuri? Yeye ndo alipewa plani ya Mungu ya kuingiza watu mbinguni. Je, Nuhu hakupewa plani na Mungu? Mungu akamwambia jenga safina kutakuwa mvua. Haikukuwa plani ya kwenda mbinguni ile. Musa akaitwa, Yeremia akakuya na kadhalika. Yohana Mbatizaji akakuya. Analia.
Nabii anasema kwa kadri tujuavyo, singewaambia kama Adamu na Hawa walikuwa weupe au kahawia au manjano au weusi. Siwezi kuwaambia. Hapana ajuaye ila Mungu pekee. Nadhani ndiye alikuwepo nyuma kule. Unasikia vizuri? Dogo, unasikia huko? Nifuate huko. Tofauti na Mungu kujua kama Adamu na Hawa walikuwa na rangi gani, hakuna mwingine anayejua. Haiko mwalimu wako, haiko mchungaji wako. Waislamu hata wasome PhD, wasome wanateolojia, wasome jinsi wanavyoelewa, wanavyojua, wawe na madigrii aina gani, hawatajua kwamba Adamu alikuwa na rangi gani au Hawa alikuwa na rangi gani. Anayejua kama Adamu na Hawa alikuwa na rangi gani ni Mungu pekee. Ndiye aliyekuwepo nyuma kule. Ndio nabii anasema. Wewe unaenda kutuambia Adamu alikuwa ni mzungu, ulikuwepo? Kuna ushahidi? Ushahidi gani ambao uko nao eti kwamba Adamu alikuwa mweusi? Adamu alikuwa mweusi. Hawa alikuwa mweusi. Una ushahidi gani? Ina wapi inaonyesha? Sikiliza ndugu Branham awafundishe. Sasa katika dot, kama tulivyotoka sisi sote kwa lugha moja na watu wa moja hadi ule mnara wa Babeli, mchafuko, ndiposa lugha zao zikawa tofauti. Unasikia huko? Hapa sio mbali sana, Mwanzo 11 hapa. Sikia Mwanzo 11 inavyosema. Usikie kama nabii anaenda kinyume na Biblia. 11 ya Mwanzo inasema hivi, mstari wa kwanza: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Unasikia? Nchi yote, dunia yote nzima ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Unasikia? Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Unasikia? Mungu akashuka sasa akavuruga sasa zile lugha. Walikuwa na lugha hii. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akatawanya waende usoni pa nchi yote. Unasikia? Walikuwa na lugha hii. Ndio hapa nabii anasema hivi kwamba kama tulivyotoka sisi sote kwa lugha moja na watu wa moja hadi ule mnara wa Babeli, virgil mchafuko, ndiposa lugha zao zikawa tofauti. Si ndio Mwanzo 11 hii? Lugha zikawa tofauti. Na kwa kadri tujuavyo watu wote walikuwa watu wa moja hadi wakati huo. Nasikia? Hadi kufika kwenye mnara wa nini? Wa Babeli, ndio wakasambaratika. Kwa hiyo hakuna historia inayosema kwamba walikuwa na rangi gani, haipo. Nao waligawanyika na kutawanyika katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Si ndio Biblia ilisema hivi? Na baadhi sasa, mchukue mnyama, uchukue kiumbe chochote kinachokula aina fulani ya mchanga, kitageuka rangi. Unasikia nabii anavyosema?
Nabii anasema eti chukua kiumbe fulani au mnyama fulani ambaye anakula udongo, mchanga samani, na baadhi, mchukue mnyama, uchukue kiumbe chochote kinachokula aina fulani ya mchanga, fuata huko, kitageuka rangi hiyo. Nasikia? Mimi kama mna mwindaji hapa, unifuate tu kwa dakika chache. Anasema nabii eti kama ukibisha, kama wewe una wawindaji, naongea na wawindaji sasa, na mimi wafuate hii ambayo nabii anasema hapa. Ukiwa mzoefu katika kuwinda, ile ambayo ndugu Branham anasema hapa ni ya kweli. Unifuate tu kwa dakika chache. Enda chini kule Mexico ukamchukue mbwa mwitu, ukamchukue mbwa mwitu, kuja hapa katika Arizona ukamchukue mbwa mwitu, enda kaskazini ukamchukue mbwa mwitu yule yule, na tazama zile rangi tatu. Unasikia nabii anavyosema, mchukue mbwa mwitu yule yule na tazama zile rangi tatu. Mchukue mjusi mkubwa ajabu aliyekuzwa Texas na umchukue aliyekuzwa Arizona na uone tofauti kati yao. Ona, kwa sababu ni udongo wanamoishi. Unasikia? Ule ule mbwa ambaye umehamisha umeenda kumchukua Mexico, unamleta wapi? Arizona. Ni ule ule mbwa, lakini ana rangi tofauti kwa sababu ya mazingira. Udongo ambao anaukula kwa sasa na waukula ambao alikuwa anazoea huko tofauti. Unasikia? Ndivyo ilivyofanyika kwa wanadamu, na ndio maana hadi leo ikatokea kuna rangi tofauti za nini, za watu. Vile watu walivyotawanyika pale kwenye mnara wa Babeli, kila watu walijitupa kwenye, walienda mazone tropicale, unaona mazone ya mingi mingi kule, na wakaenda kuurizika na ile hali ambayo walienda kuta kule. Na ndio maana sisi huku tuko huko Ulaya, unaona hii hali ya huku tunaizoea, eh? Tunazoea hali ya huku ya baridi, si iko sawa sana Afrika, lakini mzungu anaweza enda hata na kaptula anatembea kusino, abatembeagi hapa. Eh? Si wanatembea hapa, hakuna watoto wa kizungu wanacheza kumasuno hapa. Kwetu itakuwa hivyo. Mtoto mwenye anacheza kumvua tu anaanza tetemeka, sio kweli? Na malaria inaingia hapo hapo, ndio iko huku mazingira huko ala. Je, Baafrika wasemaki huu fresh kwa la katen kabisa, abasemaki hivyo fresh abadilika, eh? Si haiko mazingira. Je, ule frere ambaye amebadilika haiko yule mwenye alitoka Afrika? Na ndio maana unakuta hata mtu hata hawezi kula sana huku Marekani ama Ulaya, unakuta iko na mwili tu wa mzuri, Samuel ananenepa tu, na unakuta hakuli sana. Unasikia vizuri? Ni mazingira, mazingira. Ndio nabii anatoa mfano hapa wa hizi mbwa. Utoe mbwa Mexico uje iweke Arizona, itabadilika rangi kwa sababu ule udongo ambao anaukula pale Mexico uko tofauti na wa Arizona. Na ukichukua mjusi kutoka Arizona umpeleke wapi? Texas, atakuwa tofauti. Asema nabii, mchukue mbwa mwitu yule yule na tazama zile rangi tatu. Mchukue mjusi mkubwa ajabu aliyekuzwa Texas na umchukue aliyekuzwa Arizona na uone tofauti kati yao. Ona, kwa sababu ni udongo wanamoishi. Ona, acha kulala. Na sasa yule Msiami, Msiami ni mtu wa manjano. Unasikia?
Msiami ni mtu wa manjano wa Japani na kadhalika. Na Msiami. Mkushi ni mtu mweusi. Mkushi ni nani? Ethiopien. Ethiopien ndio Mkushi. Tunafuata vizuri lakini Msiami yani ni Mshinwa. Mfransa nilikuwa naitafuta. Maintenant les Chinois est une personne de race jaune. Nasikia? Le Japonais et tout. Ambao wana rangi ya manjano, wa manjano, wa manjano. Wa manjano ni wakina nani? Ni wa China na wa Japani. Unasikia nabii? Hapa hivi nabii kwanza anadeclare kwanza hali za watu. Tunasikia vizuri. Maintenant les Chinois est une personne de race jaune, les Japonais et tout, et les Chinois. L'Éthiopien, non le Mkushi, mkiswahili. L'Éthiopien, lui, est un homme de couleur, ni mtu mweusi. Tunaona kama wale tulikuja nao mwavyo. Haukuwa na waona. Wala dada ambao walikuwa wanatuhudumia mule. Wa Ethiopia wale. Watu weusi. Haiko mzungu yule. Sikia nabii. L'Éthiopien, lui, est un homme de couleur. Ou les Noirs que nous avons maintenant. Lui, il était allé dans ce pays du continent noir. Là-bas, unasikia? Sababu yasiyekuwa na rangi za mweusi, ngozi ya mweusi. Tulienda makontina, tulienda kwenye sayari za nini? Za kugeuza hii miili yetu. Na ndio maana nabii alianza kutoa mifano wa hizi hao wanyama wa kawaida. Eti mnyama ukimtoa kama alikuwa hapa New York, umpeleke Texas, ataenda geuka. Tuko nasikia vizuri, lakini atageuka rangi. Kwa sababu gani? Ile majani au ile udongo yenye alikuwa anazoea kula wakati alikuwa hapa New York iko tofauti na ambayo anaikuta wapi? Texas. Udongo uko tofauti. Na ndivyo ilivyokuwa wakati walipotoka kwenye mlima, kwenye mnara wa Babeli, wakaenda sehemu tofauti tofauti. Zile zone, zile nchi ambazo waliendea kule ndio ambazo ziligeuza ngozi zao. Tunasikia vizuri? Na ndio maana tumekuta kuko wa China na wa Japani wana mwili huu mmoja wa manjano, na tuna watu wa Ethiopia, wao ni wanani? Weusi. Kwa sababu gani? Walienda kwenye nchi ambazo zilikuwa na hali ya hewa ya kugeuza ngozi zao kuwa nini? Nyeusi. Mtoto anapozaliwa anakuaga mweusi. Kwa nini anaendaga anageuka sasa? Na wa mzungu anabakia kuwa balichukua mazingira yenye baliishi, mazingira ambayo iliyowakuta ikaambatana na damu ya pale. Unasikia vizuri? Brrrr, nama. Sawa? Ona hapa sasa. Huyo Mchina na Mjapani, wafata huku. Mchina na Mjapani, sawa? Sio wazungu.
Unasikia vizuri? Tunaelewa? Ukiona Mchina hapa Bajapani, Bashinwa na Bashinoise, huyu Mjapani huyu, un Japonais, Japonais, Chinois, sawa? Hawa sio wazungu, ne sont pas les blancs. Hawa sio wazungu, ni wa manjano, les jaunâtres, les jaunâtres. Tuko pamoja? Nabii anaendelea. Et ils étaient, et puis les hommes blancs, et c'était les anglo-saxons. Ce que nous sommes. Nasikia? Ngoja niende mkiswahili tuelewe vizuri. Message iko butamu hii. Na sasa yule Msiami, Msiami yani ni Mchina. Ndio Kiswahili sanifu hiki. Mchina, Msiami, un Chinois. Msiami ni mtu wa manjano wa Japani na kadhalika na Msiami. Mkushi ni mtu mweusi, yani mle wa Ethiopia. Au mnegro tulio nao sasa. Naye alienda kule katika nchi hizo za giza chini kule. Unasikia? Nchi za nini? Zikafanya ngozi zao zile za nini? Nao ndiposa watu weupe walikuwa wa Anglo-Saxon, les blancs, wazungu. Naona nabii kisha anageuza, ana differentiate les blancs, watu wazungu weupe ambao tunawaitaga ni wa Anglo-Saxon. Akubisomaka hivi kumasomo hivi. Si ya kumasomo hivi. Les Anglo-Saxons ndo wazungu. Ndiposa watu weupe walikuwa wa Anglo-Saxon ambao ni sisi. Ni banani? Babranham. Tunasikia? Kuanzia ba Européen, kuanzia Europe yote ndo bazu. Wewe hatari kai. Tutaenda malizia tu hii swali, siku nyingine tunaendelea. Kwa niangalie saa, ishakuwa dakika 8. Tunaenda tunashuka, amvio inaenda inashuka. Ndiposa watu weupe, toa hiyo kuseku, walikuwa wa Anglo-Saxon ambao ni sisi, na au watu hapa wale tuwaitao watu weupe, sikia, walitoka Uingereza ambayo hapo awali iliitwa nchi ya malaika. Unasikia? Watu weupe wazungu walitoka wapi? Ambayo ilikuwa inaitwa nchi ya malaika ya watu, yani walikuwa weupe pe wazungu. Unasikia? Na kwa sababu wao walikuwa weupe na wenye nywele za shaba, sawa? Nywele za shaba ni kama hizi, kama hii rangi. Wana manywele kama za hivi. Sawa? Ndo shaba hii nafikiri kama sikosei. Na kwa sababu wao walikuwa weupe na wenye nywele za shaba na kadhalika, na wakatawanyika Ireland. Unasikia? Wakatoka Uingereza wakaenda wapi? Ireland. Sawa? Si ndio kwenye nabii alitokea? Alikuwa Muirlande Frère Branham. Tunasikia vizuri? Na ndio maana yeye alijiweka, ndio kwenye tulitokea wa nani? Sisi, alisema hapo. Ndiposa watu weupe walikuwa wa Anglo-Saxon ambao ni sisi. Unasikia? Ba Anglo-Saxon wazungu walitokea wapi? Uingereza. Sasa walipotoka Uingereza wakatawanyika, wakaenda ishi wapi? Ireland. Na Ireland ndio kwenye baba yake Abraham tutakuwa kuviona. Na ambao ni sisi. Na hao watu hapa wale tuwaitao watu weupe walitoka Uingereza, ambayo hapo awali iliitwa nchi ya malaika. Na kwa sababu wao walikuwa weupe na wenye nywele za shaba na kadhalika, na wakatawanyika Ireland, Norway, Norvege. Unaona kwenye mazungu walienda, hiyo yote ni Europe, ni Ulaya. Hawa ba Anglo-Saxon haba balitoka Uingereza, wakatoka England ama le Royaume-Uni ndo wanaitaka tena mkifaransa, wakaenda Ireland. Ireland wanaandikaje? Ireland, sawa. Wakaenda Norway, mkifaransa ndo wanaita Norvege. Hawa Waingereza hawa wakatoka, ambao walikuwa wa Anglo-Saxon, wakatoka wakaanza kuingia kwenye hizi nchi. Sasa si wanakuja kwenye hizi nchi, si wanazala, si wanaacha uzao, lakini chimbuko yao ni wapi? Wanani? Wazungu weupe. Na ndio maana unasikia Europe yote ni ya wanani? Ni ya wazungu. Na ndio maana kuko tofauti, ukisikia mtu anasema naenda Ulaya, Ulaya haiko Marekani. Ukienda Ulaya mkifaransa wanaita Europe au mkiingereza Europe ndio Ulaya. Iko tofauti na Marekani. Marekani haiko Ulaya. Tunasikia? Mara nyingi tunaitaka na Ulaya kwa sababu ni nchi ya kutokuelewa, kutokujua. Unaona? Wakatawanyika Ireland na Norway na kwingineko mle huko Holande, unasikia huko Sweden, Holande kule kote, Uholanzi kule kote wakatawanyika. Nabii alisema na kwingineko. Nao wote walitoka kwa Waanglo Saxon. Nasikia Branham? Ndio chimbuko. Sasa kitu gani? Sasa gani walikuwa wa kwanza na ni akina nani waliolaaniwa? Si ndio swali hiyo, eh? Si hata mmoja wao. Unasikia? Kuanzia mtu mweupe na mweusi, mwawa wote hakuna mwenye alilaaniwa. Ni kweli, eh? Mungu alilaani weusi? Hapana. Mungu alilaani wazungu? Hapana. Katika hizi zote nani list hapa ambayo tumezitaja hapa, hawa wote ambao tumewataja hapa, hakuna ambaye alilaaniwa, kwa sababu wote walitoka kwa nani? Kwa Mungu. Unasikia vizuri? Wote chimbuko yao ni kwa Mungu. Ni akina nani waliolaaniwa? Si hata mmoja wao. Najua kile unachojaribu kufikia. Unasikia? Branham akaelewa swali ambayo aliulizwa ilikuwa na lengo nyingine tofauti na jinsi anavyotaka kujua. Ilikuwa inaelekea kwa watu weusi, kama wao ndio wamelaaniwa kwa sababu ni weusi. Nasikia?
Uko unasikia? Si hata mmoja wao. Najua kile unachojaribu kufikia. Unajaribu kumfikia Hamu. Najua unakoenda kwa watu wa Hamu. Unasikia? Sasa kulikuwa na Hamu, Shemu na Yafeti. Sasa Hamu yeye hakujaribu kuufunika uchi wa baba yake. Unaona kwenye alikuwa naenda, akasema kwa sababu Hamu si ndio mwenye aliacha baba yake ambaye alikuwa amelewa iko uchi, aliacha Nuhu iko uchi. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa anamaanisha kwamba kama kweli unasema eti kwamba watu hizi kuanzia kama ni mtu mweusi ama mweupe mwenye alilaaniwa, mbona na unasema kwamba watu wote walitoka kwenye hao watoto wa nani, wa Nuhu. Sasa mbona tunaona humu kuko Hamu ambayo ulisema ni mmojawapo wa taifa fulani, na ambaye tunajua katika kitendo ambacho Hamu alikifanya kilikuwa cha kudhalilisha baba yake, akamwacha uchi bila kufunika uchi wake. Branham anasema kwamba naelewa kwenye unaelekea, naelewa kenye wewe unakusudia kuuliza swali, kwa sababu laana silitoka humu mwa Hamu, si uzao wa Hamu ndio ulilaaniwa kupitia mtoto wake nani? Kanaani. Unasikia? Tutamalizia hii aya, muda wetu unaisha. Sasa kulikuwa na Hamu na kulikuwa Hamu, Shemu na Yafeti. Sasa Hamu yeye hakujaribu kuufunika uchi wa baba yake, lakini alimcheka na kumfanyia mzaha. Unasikia? Na Mungu alimlaani Hamu kwa kuutazama uchi wa baba yake na kutokujaribu kufunika aibu yake. Na Shemu na Yafeti walisaidia na kutanda mavazi yao juu ya baba yao alipokuwa amelala uchi. Na sasa Mungu alimwambia Hamu kuwa uzao wake, huko nasikia, uzao wake ungewatumikia wengine. Hakulaani nani? Hamu. Uzao ambao Hamu alizaa ndo ambao ulikuwa umelaaniwa, ukasema kwamba utakuwa nani? Na utumwa, utakuwa unatumikia wale wengine. Sawa? Sasa kama ulizani hiyo ni laana juu ya weusi, unasikia ndo kwenye alikuwa naenda, unasikia sasa? Nabii anasema sasa kama ulizani hiyo ni laana juu ya weusi, vema basi Wayahudi nao pia ni weusi. Unasikia Branham? Kama hii laana ilienda kwa watu weusi, kwa hiyo na Wayahudi na wenyewe ni wanani? Banakuwaga wazungu weusi, Wayahudi nao ni weu. Kwa hiyo na wenyewe walifanya nini? Walilaaniwa. Na Bwana bariki hao machache. Tunasikia nabii. Ukisema mtu mweusi eti ni mwenye kulaaniwa, ina maana Wayahudi nao wamelaaniwa. Sio hivyo, ni uongo. Nasikia nabii. Tasimama.